Habari na Eze Media Rukwa Live.
Kwa jina naitwa Adriano Amosi, mimi ni Mfipa kutoka Rukwa. Nakushukuru kwanza Waziri Mkuu, umekuja kumaliza matatizo, lakini naenda kwenye swali. Swali langu ni kwamba Waziri Mkuu, na hapa nimeshika 2000 na zawadi yako. Swali langu ni kwamba ni lini serikali itamaliza tatizo ambalo linachukua miaka 40? Yaani naenda moja kwa moja. Lini serikali itamaliza swala la kuunda katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tupunguze haya matatizo yanayotukabili kila siku? Mheshimiwa, samahani, najua kesho naweza nikamkia kuzimu, lakini swali langu ndio hilo.
Asante, asante. Wakati unatembea ulikuwa unanesa nesa, nikawa na mashaka kama utakuja na swali la msingi. Umeleta swali la msingi sana, na umesema ni lini. Kwa mujibu wa, kama umeisoma ilani, kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, swala la katiba mpya limewekwa kwenye ilani ya 2025 2030. Lakini la pili, umeeleza mahususi kwamba ni lini. Kwa umahususi huo, kwa mwongozo ambao umetolewa na Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge, mtiririko uliowekwa mmoja ulikuwa ni wa tume ambayo inaendelea na kazi na nadhani inamaliza in 2 weeks, wiki 2 zijazo itakuwa imemaliza kazi kwa kazi ambayo ilishatolewa. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo wa tume ya maridhiano, kwa sababu huwezi ukaenda kwenye jambo kubwa kama hilo ulilolisemea mkiwa mko vipande vipande. Hilo jambo kubwa, ukianzisha jambo kubwa hilo mkiwa vipande vipande, badala ya kuunganika mnagawanyika zaidi.
Kumetokea huu utaratibu, ndugu zangu wananchi, wakandarasi wanapewa kazi ya kufanya, wanalipwa fedha yao na serikali, halafu wao hawawalipi waliowapa kazi za kufanya hizo. Lawama zinaenda serikalini. Ona huyu kijana amefanya hizo kazi zote, serikali ilishalipa fedha ya mradi huo yote. Ina maana pametokea mtu amemfanyisha kazi bure huyu, na fedha yake huyu kaitumia yeye binafsi kule. Haya mambo hayakubaliki. Huu ni wizi, na ni wizi kama wizi mwingine na wenyewe. Inawezekana lawama zinaenda serikalini kwa kuwa amefanya mradi wa serikali, lakini serikali imeshalipa fedha yote. Sasa waheshimiwa mawaziri hawa, hebu wekeni kwenye sheria, ikiwezekana mikataba hii watu wakishapewa na fedha za anapolipwa mkandarasi, zile ambazo si zake, zile zinaenda moja kwa moja kwa wale wanaofanya kazi, kwa sababu tukiwatuma wao kudai ndo wanatapeliwa kama hivi. Huku ni kutia watu umaskini. Aliacha kazi zingine zote akaenda kufanya hii, ameifanya kazi hii, halafu yule kachukua fedha serikalini, ameshalipwa fedha, ametumia na fedha ya fundi ambaye amefanya kazi na ametimiza wajibu wake. Na wengine wakandarasi wa nchi za nje wakicheleweshewa malipo, wao wanaweka na riba, serikali inalipa na riba, halafu wao hawawalipi wakandarasi wa ndani. Huu na wenyewe ni wizi. Sasa kamanda, msake huyu pale popote alipo, ajisalimishe.